Muone? Ah, sasa mbona mapema mzee Mjerumani?
Mapema vipi? Nataka huyu ndo muoe.
Ah, sasa mzee wangu, wewe uliniambia kabisa usioe kwanza kabla mtu akuzali nini? Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Tena nimekwambia tangu nyuma huko.
Sasa je, sasa unaniambia nioe sasa?
Sasa niache mimi, niache nikamuone bwana.
Subiri mzee wangu. Mzee Mjerumani, unaniangusha.
Ndio.
Ulishanipa principle.
Ndio.
Mwanangu, 1 2 3 4 5. Sasa leo mbona unaniangusha?
Sasa nikamuone ili uoe huyu azae mtoto wa kiume, nakwambia tena.
Wewe mzee Mjerumani ulishaniambia kila kitu kinaenda kwa awamu.
Ndio.
Huyu bado ni modeli mpya.
Alafu wewe unavyojua kutafuta tafuta watoto wazuri wewe.
Nimefuata nyayo zako.
Ndio, na lazima ufuate nyayo zangu mimi.
Taratibu.
Wacha mimi niondoke basi.
Sasa mzee Mjerumani. Mzee Mjerumani. Unajua kuna swali nataka nikuulize mzee wangu. Hivi unaonaga kwa darubini?
Wewe unijui mimi mambo yangu tangu enzi hizo.
Mzee Mjerumani.
Mambo safi za hapa.
Poa vipi? Poa.
Weka ndani.
Sasa. Hello. Mambo. Nimeshamalizana naye. Sasa saa ngapi unakuja? Fanya sikiza, ngoja nikwambie, sikiza. Njoo saa 7. Njoo saa 7. Sawa? Mambo mengine nitafanya hata bila wewe. Chips utakuta. Jika.
Hakika anafaa kuwa mke.
Karibu.
Asante, vipi?
Poa.
Za hapa nzima.
Nzuri. Nzima.
Naona fuafua.
Niko nafuafua kidogo hapa.
Mambo mengine?
Poa.
Umechukua marejesho siku nyingi sana. Naomba ulete marejesho, na kama usiporejesha pesa hizo, usiniambie tulia kwanza, usiniambie chochote, tulia nikwambie. Nachotaka kuambia kwamba mmechukua vikopo, mmechukua hela siku nyingi, marejesho hujarudisha. Sasa nakupa tahadhari, tutakuja kuichukua vitu vyako vyote, tutavipeleka sisi. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, samani, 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 ngoja kwanza, subiri, nitakupigia. Kaa, naomba ukae. Ehe, vipi?
Hamna shangazi.
Unajisikia vibaya eh? Mimi ni mzoefu, nimekaa na watoto wengi sana, najua tabia za wasichana. Wewe una mimba, naomba tafadhali, naomba, nimekupa nafasi tena, naomba uniambie mimba ya nani, usinitanie. Unafahamu kama mimi sitakufanyia jizi. Hebu niambie mimba ya nani?
Samehe shangazi.
Hapana, mimba ya nani? Niambie please. Ya nani? Nani? Nani?
Hapo
Hapo wapi? Hapo mimba ya nani?
shangazi, samehe.
Hapo mimba hapo wapi?
Hapo ya muuza mkaa.
Muuza mkaa yupi? Wako wengi.
Anaitwa
Mjerumani. Ehe, Mjerumani gani?
muuza mkaa.
Muuza mkaa. Yule anayeuza mkaa au kwa muuza mkaa? Anauza mkaa. Yukoje? Mweupe mweusi? Mweupe, yule mnene ndio huyo? Aha, kaa chini. Sasa Bonge amefika kwenye 18 zangu. Siku zote alikuwa akitafuta na anafanya mapenzi na watoto wengi akiwapa mimba na akiwaterekeza. Safari hii kwangu amefika. Sasa hivi nakwambia, ingia ndani wachukue vitu vyako. Na kupeleka, ingia, usinifanye hivi. Hapa simama, chukua vitu vyako haraka. Nakupeleka sasa hivi. Fanya haraka.
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha.
Mjerumani, njoo hapa.
Shikao shangazi.
Wewe umezoea kuchezea watoto wengine, umewapa mimba kidume wewe mtaa huu wote umewajaza mimba, lakini kwa huyu wa kwangu, mtoto wa kakaangu, hutasubutu tena kuchezea mwingine. Huyu utakuwa naye, hutomtelekeza, na ukimtelekeza huyu, mimi nitahakikisha na kuaresti na nitakuchukulia hatua za kisheria, kwa sababu mimi niko kwenye kamati pia za haki za kina mama na watoto. Ole wako, mwache.
Ndoto yangu imetimia.
Imetimia?
Alafu siku zote akija mtoto wa kiume anakuja kwa vishindo. Mara embe za ugwadu, mara siku tima mate chini, mara ndoto. Mama, kuwa na amani. Upo katika mikono salama. Kama nilivyokuambia siku ya kwanza, wewe ni mwanamke ambaye umeumbwa wa kukaa ndani, ufanywe shopping, ufanywe vitu fulani vya amazing, okay? Yaani kuwa na amani kabisa. Yaani leo nimeota ndoto fulani.
Oh. Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia, kwa kuamini ukipata mtoto wa kike ni mkosi, kumbe si kweli, nimejikuta napotea. Na usiamini mtu yoyote kukuaminisha sichokiamini. Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani.
Halo.
Oh, mzee, shikamoo.
Jerumani yuko wapi?
Jerumani ametoka hapa na masaa 3.
Ametoka ameenda?
Ameenda nyumbani kwake.
Ha?
Ameenda nyumbani kwake.
Ameenda nyumbani kwake.
Ya, ana mgeni.
Unafanya nini? Mgeni gani?
Si kitu kama unavyo.
Sikitu, sikitu, sikitu.
Ndio. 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 Mzee. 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 Tunajuana wenyewe mtu na baba yake.
Hey, hey, hey. Vipi?
Poa, mambo.
Uko wapi?
Nilikuwa nimetoka.
Sababu nilikuja hapa sijakukuta.
Nilikuwa nimeenda kutembeza mboga, ile hela ambayo ulikuwa umeniachia. Nimeona tu nifanyia hata biashara, kwa hiyo nilikuwa nimenunua mboga kidogo, nimeenda kutembeza.
Umekosea. Kwa nini kuniambia? Sikia. Pesa ninayokupa sijakupa kwa sababu ya biashara. Nimekupa kwa sababu ya matumizi madogo madogo hapa nyumbani. Na kumbuka una mtoto mdogo. Mimi nipo kwa ajili yako. Hutaki kuhangaika hangaika kwa sababu. Sawa?
Naomba unisamehe.
Isijirudie tena.
Wewe
Wajerumani. Wajerumani, yani kulifanyia mambo kama haya mimi kweli mwanangu kweli unanifanyia hivyo mimi wewe? Eh? Wajerumani wanafanyiana hivi? Eh? Wewe kweli kwenda kumchukua Sikitu kweli kumuingiza ndani humu?
Baba. Mzee wangu. Mzee.
Mzee nini bwana? Wajerumani head to head bwana.
Mzee wangu, mbona hivyo mzee Mjerumani? Namalizia kuua na kuja.
Wewe mtoto wewe. Wewe utakwenda mwenyewe polisi wewe. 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 Bwana wewe. Hebu hata kwa wewe mtoto jamani. Wewe Jerumani.
Mzee Mjerumani mbona hivyo? Subiri kwanza bwana, anakuja baba, mbona hivyo mzee Mjerumani?
Unajua hatari hiyo unaifanya hiyo hatari hiyo. Wewe mtoto wewe. Bwana ngoja fungua basi kidogo. Fungua. Kwa kufanyiana namna hii kweli mimi? Kwa kufanyiana namna hii jamani?
Mzee wangu, hebu naomba unisikilize kwanza, sawa? Hata kama nimekukosea, inabidi uniambie.
Wewe wakwenda kumchukua Sikitu na kumuingiza ndani?
Sasa mzee wangu, mimi naomba nikuulize swali moja, sawa? Huyu Sikitu ni mpenzi wako kweli?
Yaani ina maana kwamba siku ile ulimchukua Sikitu kaingia naye ndani ndio maana mimi ukanikataza, si ndio? Eh?
Hapana baba, nilikuwa sina maana hiyo na wala sikujua kama Sikitu anaweza akawa mpenzi wako. Na hujai kuniambia hata siku moja.
Sasa ndio maana mimi nakwambia ninapokanyaga mimi na wewe usikanyage wewe, lakini usikii mtoto. Eh? Na umesema siku ile kwamba mimi nafuata nyayo zako, ukinganyaga wewe na mimi nakanyaga. Kwani ndio mambo hayo? Eh bwana, umemtoa wapi? Hebu niachie mimi huyo.
Nini?
Sisi Wajerumani bwana.
Ni kitu ambacho kiwezekana.
Sasa peg to peg bwana. Peg to peg. Basi asikilize. Mimi sina nyumba ile kule. Mimi nakuachia wewe ulisi, uchukue wewe lakini niachie kizigo cha mwizi.
Yaani hata uniambie unanipa gorofa. Kwanza najua hata nisipokupa huyu mwanamke, ulisi ni wa kwangu. Nimezaliwa peke yangu.
Kizigo cha mwizi hiki kwa hiyo niachie mimi nikibebe.
Ila siwezi kukupa huyu mwanamke. Na mimi naamini atanizalia kidume.
Basi sawa, kama ni hivyo basi tunafanya hata mara moja moja.
Sawa, inawezekana tunafanya mara moja moja, lakini kwani tunashindwa kuzuia hisia zetu tukawa vumilivu tukamsubiria mtoto wako? Ombi lako ni zuri ndio, lakini sawa, kama utakuwa umechagua hivyo sawa, lakini tusijizoeshe sana hivi, sababu tunaweza tukamuumiza hata mtoto mwenyewe. Sawa.
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia. Kwa kuamini ukipata mtoto wa kike